Habari kubwa mtandaoni katika siku mbili hizi ni exchange kubwa ambayo imefanyika baina ya Ruby na Aunty Ezekiel, na hii ni baada ya mahusiano ya muda mrefu sana ya Kusa pamoja na Aunty Ezekiel mpaka kufanikiwa kupata mtoto, ambapo sasa hivi tunaona sasa Ruby ameamua kujibu mashambulizi kwa kudate na ex wa Aunty Ezekiel. Na siku ya juzi katika birthday ya Mose Iyobo ambaye ndio ex wa Aunty Ezekiel, Ruby akashindwa kabisa kuvumilia na kuweza kuzionyesha hisia zake wazi wazi kwa kumposti huyu mwanakaka na kuandika maneno mengi mazuri yahusuyo mahusiano na mapenzi. Hapo ndipo sasa watu wakaanza kuona ama kujiuliza what's going on between these two, na mwisho wa siku basi majibu yakapatikana kwamba wale hawa wako katika mahusiano ya kimapenzi, kitu ambacho pia kimeshangaza wengi na kusema kwamba inakuwaje basi ile exchange lililofanyika hapa. Masuala ya kujiuliza ni kwamba watoto wao watachanganyikanaje? Maana sasa hivi Kuki ameshakuwa na baba ambaye baba huyu ni ex wa mamake wa kambo. Kwa hiyo hapa kidogo kunakuwa na mkanganyiko, lakini all in all ni kwamba za China carpet sasa ambazo nataka nikupe ni kwamba inasemekana mwanadada Ruby amefanya hivi kwa kutaka kumkomoa ex wake, lakini mwanakaka Mose Iyobo hajafanya hivi kwa kumkomoa ex wake kwa sababu yeye ndiye alimwacha na hana mapenzi naye tena, na hana mapenzi naye kwa sababu alimfuma anti akiwa anamsaliti, that's why akaamua kuachana naye. Yani moyo wake ulikataa kabisa, japokuwa Diamond alijitahidi kuhakikisha ile penzi linasimama la Aunty Ezekiel pamoja na Iyobo, lakini aliweza kugonga mwamba. Lakini Ruby anaonekana kwamba alikuwa yani katika hisia za ndani za mwisho na mpenzi wake aliyemwacha Kusa, alikuwa anampenda mno sana sana sana. Sasa kitendo cha Ruby kuachwa na Kusa na kwenda kwa aunt kilimchukiza na kumkera sana Ruby, na mwisho wa siku akaamua na yeye aweze angalau kufanya malipizi. Lakini deep down ni kwamba issue kama hizi waga zinaletaga a bad impact, kwa sababu huenda Ruby yuko na Mose Iyobo hata kumpenda, ila kwa sababu ya kisasi, na mwisho wa siku anakuambia hasira za mkizi furaha ya kunguru. Kwa hiyo kama Ruby anaamua kufight for her love, na mwisho wa siku Mose Iyobo anajichukulia tu chombo kiurahisi kabisa, lakini mwisho wa siku mapenzi ya namna hii huaga hayadumu, na mwisho wa siku inakuwa ni maumivu kwa wote wawili. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi mno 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 mno. Tutapitia baadhi ya comment chache kwa mwanadada Ruby ili tuweze kuona maoni ya mashabiki wanasema nini juu ya haya mahusiano. Posti hii ya mwanadada Ruby imepostiwa 2 days ago na mpaka sasa hivi na comment ya 4986, kitu ambacho si cha kawaida, maana Ruby amekuwa akipata comment 96 50 na ngapi, lakini kutokana na hilo lililofanyika hapo, of course amepata viewers wengi 50,000 wametazama hiyo picha, I mean, wamelike hiyo picha na comment zimekuwa nyingi. Tutapitia chache ili tuweze kujua watu wengine nao wana maoni gani juu ya hili ama wana fikra gani juu ya hili. Okay, mmoja anakuambia kwamba mmebadilishana sehemu za kizazi, wa huku kaenda huku, wa huku karudi kule. Hivyo ndivyo watu ambavyo wanalichukulia hili swala, ambavyo watu wanatazama pia. Lakini mwingine anakuambia asante sana, tutaanzia mlipoishia kwa mafundisho. Yes, yani hapo wanaona kama wamefundishana. Lakini Mose Iyobo amepita hapa na kucomment kuweka alama ya vikopakopa, kitu ambacho kinaashiria naye pia amefurahi sana juu ya hilo. Lakini mwingine anakuambia nilichogundua uzalendo umemshinda mtu, ila hapa patamu mmepiga penye mshono, muosha huoshwa pia, I say kimeumana sio kitoto. Okay, sasa Ruby na Mose Iyobo wote wametafutwa na vyombo vya habari na kuhojiwa pia kuhusiana na hili, na kila mmoja kwa nafasi yake na kwa kinywa chake ameweza kujibu. Ruby amesema kwamba Mose ni mwanaume mzuri, mwanaume mwenye kizazi, mwanaume mwenye nguvu zake, na ndio maana ameamua kuwa naye na haoni tatizo juu ya hili. Lakini pia Mose Iyobo anasema kwamba Ruby ni mwanamke mzuri pia na ndio maana ameamua kuwa naye, na exclusive kwamba alikuwa na cheat na Ruby kipindi yuko na Aunt Ezekiel. Anasema kwamba wakati yeye yuko na Aunt Ezekiel alikuwa anatoka pia na Ruby. Kwa hiyo wana mahusiano ya takriban miaka 2 mpaka sasa hivi. Hayo ni maneno ya Mose Iyobo. Lakini pia katika kipindi cha Lovey Dovey cha Wasafi FM siku ya jana, Mose Iyobo alikuwepo kikangoni na aliulizwa mengi kuhusiana na haya mahusiano, lakini kubwa alichosisitiza ni kwamba Kusa yuko pale kwa anti kama kijakazi, na mwisho wa siku asipohakikisha vitu vinaenda vizuri basi atafukuzwa. Yani yuko pale kuhakikisha mtoto wake, yani mtoto wa Mose Iyobo Kuki anafurahi. It means kwamba the day itatokea kwamba hajampeleka shule, hajamdrive kwenda katika michezo, hajamfurahisha mtoto, atafukuzwa. Na amenukuliwa kwa kusema kwamba Kusa ni mwanaume fulani vi masikini na ndio maana yuko kwa anti kwa sababu ya pesa za anti. Huyo ni mwanakaka Mose Iyobo ameweza kuzungumza yote haya katika kipindi cha Lovey Dovey cha Wasafi FM na mengi ongeleka. Unaweza ukaitafuta hiyo interview ukaendelea kuangalia kupata udaku zaidi. Mimi sina la ziada, hivyo ndio vitimbwi vituko vinavyoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Usiache kusubscribe channel yetu, lakini pia usiache kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram as angel__v. Till next time.